Chekeshe kidogo na
Tumecheka. Abuju buju. Sisi Watu Baki imezaliwa kwa mgawanyiko wa Cheka Tu. Tulitoka Cheka Tu ndo tukatengeneza Watu Baki.
Okay. Ilikuwaje nyinyi mkajitenga na mkajiita Watu Baki?
Ilikuwa issue yetu ilikuwa cha kwanza ilikuwa mazingira ya pale yalikuwa sio mazuri kwa kazi. Kulikuwa kuna mambo binafsi binafsi yanaendelea sana.
We.
Alivyoingia sisi ndo tukatoka. Yaani yeye anaingia kwamba ndio anakuja tukasema sisi. Na ni kwa sababu gani nikwambie, swali lilikuwa ni dogo tu kwamba kwa uwekezaji wa mtindo gani ambao utakuja kuwa una impact gani? Mbona mpaka sasa hivi tunafanya vizuri?
Wakati Diamond anakuja kuwekeza Cheka Tu, kulisha kuwepo labda kuna watu nyuma yenu ambao labda walikuwa na wasapoti?
Amna. Kwanza mimi actually nasema hata nilikuwa no, kulikuwa hakuna watu sababu tulikuwa ni Coy na sisi tunapambana. Mmekopa huku, sijui mmeazimana hiki, sijui nini. Hadi kipindi hicho mzee mpaka hata viti tunapanga wenyewe comedian. Si mabango mnasaidia kuyashikilia kugonga kwa kwa kwa, yani watu wanaingia kwenye ukumbi, nyewe mnamalizia kufanyaje? Kujenga, kupanga vitu nini? Mnaenda kubadili nguo kuja kuperform.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Uhali gani popote pale ulipo, nadhani uko fresh kabisa, au sio? Aliyoko mbele yako bwana ni MC Kisoli. Mambo ya Watu Baki, au sio? Nadhani huyu ni mwenyewe kabisa, main mwenyewe Watu Baki. Na kwenda kuzungumza naye siku ya leo baada ya mambo kuwa ni mengi siku ya juzi, mambo ya tuzo za Tanzania Comedy Award, au sio? Zilitolewa juzi. Tuliona pale makomediani wengi walinyakua tuzo, lakini maoni yakawa ni mengi sana kuhusu Kipotoshi ambaye yupo kundi la Watu Baki. Mambo yakawa ni mengi kwamba kwa nini Kipotoshi hajapata tuzo. MC Kisoli huyu hapa nakwenda kuzungumza. MC Kisoli, hali gani?
Niko vizuri.
Nakuona.
Niko safi kabisa. Niko na furaha na bashasha.
Hiyo furaha imetoka wapi?
Mungu ametupa uhai, afya njema inatosha kabisa.
Sawa sawa. Okay.
Ya, kwa hiyo ninafurahi kwa hilo.
Sawa sawa. Tufahamu kwanza MC Kisoli, tunapomzungumzia MC Kisoli kwenye kundi la Watu Baki, wewe ni nani?
Mimi ni CEO, Managing Director wa Universal Comics ambayo ndio wazalishaji wa Watu Baki.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tunazungumza na CEO wa Watu Baki.
Tunaweza tukasema hivyo. Lakini mimi ni mfanyakazi, nimepewa na wafanyia kazi watu wengi.
Okay.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Hebu tufahamu historia kwanza ya Watu Baki, imekuwaje hii mpaka Watu Baki? Kwani kulikuwa kuna jina lingine kabla ya Watu Baki?
Watu Baki imeanza 2020 mwezi wa 11. Yeah. Na huu mwaka naenda kutimiza miaka 5 Mungu akipenda.
Okay.
Mwezi wa 11. Hiyo tulianza na watu kama 10 comedian, sasa hivi tuna comedian zaidi ya 35 ambao wana perform na zaidi ya comedian 50 ambao wako kwenye mafunzo.
Okay. Hongera sana.
Shukrani.
Kwa ni miaka 5 sasa hivi.
Miaka 5. Huu mwezi wa 11 unafika wa 5.
Sasa mnachekeshaga.
Tunachekesha tu.
Hamjawahi kata tamaa mambo ya kuchekesha, ni kwa maana nimeshachekesha sana, maana madini labda yamepotea hivi.
Yaani unajua, yaani ukikata tamaa ya kuchekesha maana umekata tamaa ya maisha. Kwa sababu tunachekesha maisha ya kila siku. Kwa hiyo maisha yakisimama na sisi ndio tunasimamia hapo.
Hebu nichekeshe kidogo na
Tumecheka. Abuju buju.
Au sio bwana? Nimeshacheka.
Umeshacheka.
Okay.
Maisha yako hivyo ndio.
Sawa sawa. Hebu mmesha kuwepo Cheka Tu. Maana nyi Watu Baki Cheka Tu, Watu Baki Cheka Tu. Kuna uhusiano gani hapo?
Sisi Watu Baki imezaliwa kwa mgawanyiko wa Cheka Tu. Tulitoka Cheka Tu ndo tukatengeneza Watu Baki.
Okay. Ilikuwaje nyinyi mkajitenga na mkajiita Watu Baki?
Ilikuwa issue yetu ilikuwa cha kwanza ilikuwa mazingira ya pale yalikuwa sio mazuri kwa kazi. Kulikuwa kuna mambo binafsi binafsi yanaendelea sana.
We.
Kwa hiyo tulikuwa na inatosha. La kwanza ni hilo.
Okay.
La pili nadhani lilikuja mabadiliko ya kiuongozi ya utaratibu yalivyoingia nayo tukaona hayafevi Kiwanda cha comedy.
Okay. Kwa hiyo mkiwa pale kucheka tu kulikuwa kuna mambo ya ubinafsi mle ndani si na nini, MC Kisolo kwa sababu ana haya mambo mimi hata siyaelewi kabisa, nataka kuwa huru. Okay.
Na pia unajua lengo, unajua mimi nasema siku zote sijawahi kujisikia kama ni shujaa kwenye hilo jambo. Ni jambo ambalo limetuchelewesha, tumerudi nyuma. Labda tungekuwa tumeshikamana tungekuwa tuko mbali zaidi ya hapa. Umenipata eh? Lakini ilibidi iwe hivyo nadhani kwa mapenzi ya Mungu ili comedy ilipofika sasa hivi ifike. Kwa sababu sasa hivi tumefikia hatua ambayo kila mmoja anashindana kuwa bora zaidi. Kwa hiyo tunazidi kujenga comedy ambayo itakuwa ina msingi mzuri zaidi.
Okay. Kwa hiyo baada ya mgawanyiko wale wengine wakaenda kule Cheka Tu, yani walibaki kule Cheka Tu, nyinyi mkaja huku mkajiita watu baki. Mchuano ulikuwaje pale? Maana mlivyotengana tayari mambo yakaanza sasa, vuta ni kuvute, kuonyeshana makali, nani mwamba, yupa na feli, yupa na songa mbele. Ilikuwaje?
Kwanza kule tuliondoka karibia watu wote. Kwa waliobakia kule sijui walikuwa mmoja ambaye alikuwa ni ana perform kabisa na wengine wale walikuwa bado hawajakomaa. Ndio maana baada ya pale walienda wakafanya search. Ndio mnaona wengine waliokuja kina Leonardo, kina Ndaro, sijui nani nani walikuja baada ya kufanya hiyo search. Kwa sisi tukaendelea na movement tu, lakini na watu wengi hawakuamini kama tunaweza tukafika hapa tulipofika sasa hivi. Walijua tu tutakufa labda miezi miwili, mwezi mmoja mbele, sita labda hatutofika yani hapa. Singeona habari ya miaka 5.
Kwani kule Cheka Tu alibaki nani na nani?
Na MC Madevu.
Oh, Madevu.
Madevu ndo alibaki. Hiyo ndo alikuwa sasa bado tuko na ambaye tulikuwa tuna perform naye, ana uhakika wa kuperform ulikuwepo ni yule tu.
Okay.
Wengine sikumbuki, hamna aliyebakia mwingine.
Kina Koi wameibukaje?
Kwa hiyo ndo mmiliki.
Okay, wa Cheka Tu. Okay.
Kwa alibakia sana naye aje kutufuata tena. Akimbie nyumba yake. Alibaki nyumbani.
Okay. Kwa hiyo walivyoanza zile si nini na nini mambo ya search, si comedy search na nini, ndio wakaanza kuibuka kina Leonardi, wakina Saidi Saidi, wakina nani hao, wakina Eliud Samuel.
Kwa hiyo sasa sisi ndo tukawa tumewachia nafasi. Mungu naye akawaonekania.
Okay.
Wakaingia kwenye tasnia.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Mlitegemea kwamba mtafika hapa baada ya mambo ya mvurugano hapa na pale?
Sio hapa tu, tunaenda mbali sana. Sana. Yaani hapa ni kama vile bado tuko kwenye baby step, yani tuko kwenye hatua za utotoni bado. Yaani tunaenda mbali. Mbali sana. Macho yetu yanaona mbali mno.
Okay.
Kwa hiyo yani hapa tulipo sio hata sehemu ambayo sisi tunasema kwamba eti tumefika. Hatujakaribia hata. Yaani bado tunataka tufanye vitu vya zaidi ya hapa.
Sawa. Kipindi kile nyinyi watu baki mlijisikiaje baada ya kuona Diamond Platnumz amewashika mkono Cheka Tu?
Hatujajisikia chochote. Hatujajisikia chochote.
Hamkuhisi labda kwamba ndio mnaenda kupotezwa kabisa? Maana Diamond anapokushika ujue ni lazima kama kuna watu walikuwa nyuma yako, lazima huenda ndio wakapotea kabisa.
Hamna. Sasa yeye alivyoingia sisi ndo tukatoka. Yaani yeye anaingia kwamba ndio anakuja tukasema sisi. Yaani kwa sababu gani nikwambie, swali lilikuwa ni dogo tu kwamba kwa uwekezaji wa mtindo gani ambao utakuja kuwa una impact gani? Mbona mpaka sasa hivi tunafanya vizuri? Kwa hiyo tupe basi tupate ile tujue tuseme nini niwaambie KPI, Key Performance Indicator, kwamba atakuwa na majukumu gani ya ziada ambayo hapa tulipo yatatutoa kutupeleka. Hiyo ndo swali. Sasa alikujibiwa sawa sawa. Tukasema hatukupewa jibu ambalo linaeleweka. Majibu yakawa unajua akikushika sawa, unajua mtu anaweza kuwa ni mkubwa, lakini hiyo industry anaijua. Kwa sababu industry yetu sisi inahitaji moyo. Yaani pesa peke yake inaweza isitoshe, kwa sababu tulikuwa kwenye hatua ambayo lazima aingie mtu ambaye yuko tayari kweli kupambana, kujitoa mpaka paeleweke. Tulikuwa bado kuna ukungu, sio kama sasa hivi. Sasa hivi njia iko inaonekana. Tulikuwa kwenye je, huyu sasa mwekezaji yuko tayari kwenye ukungu au atakuwa anatuuliza imeingia shilingi ngapi, mbona naingiza haingii? Tutashindwana. Na ndio maana ukitaka kuangalia, rudi nyuma kaangalie vipi wanaendelea. Na kuuliza mtangazaji, wanaendelea.
Labda watazamaji waongee, jamani, Diamond bado amewashika mkono Cheka Tu?
Ndio hiyo sasa, si mwekezaji akakaa akaona bwana wekeza kitu, sababu hii game ilikuwa kulikuwa kuna hitaji zaidi ya uwekezaji. Sio unanipata? Kwa ilikuwa yani sio kitu personal, sio kwa sababu ya roho mbaya, sio kwa sababu ya wivu, ila ni kwa sababu ya kujenga kitu ambacho kina msingi. Umeelewa?
Okay. Kwa wakati Diamond anakuja kuwekeza Cheka Tu, kwa MC Kisolo ulikuwepo pale na ukauliza kwamba mikakati ikoje, mambo gani makubwa Diamond atayaleta, atabadilisha nini, ataongeza nini? Uliuliza maswali hayo
Siku zote ndio ilikuwa maswali yangu kwamba so
kwamba sawa, Big anakuja anafanya nini?
Big anakuja, nini kinafanyika? Unajua mtu mkubwa, mtu mkubwa haitoshi. Biashara haiangalii mtu mkubwa, watumiaji hawanunui kwa sababu ni mtu mkubwa, watumiaji wanaangalia bidhaa ile, ubora wake.
Okay.
Hauwezi kuwa kila siku, jana tuna show. Unajua sisi tuko na Diamond eh? Tuko na Diamond, akacheka. Utataja hapo unasema haya sawa mko naye. Alafu so
Wakati Big anakuja kulikuwa kuna watu nyuma yake.
watu nyuma ya nani?
Ya Big.
Hamna, Big mwenyewe alikuwa anatosha kabisa mbona. Big ni mnyama. Hiyo mimi nakubali, Big ni mnyama.
Yaani kwamba wakati Diamond anakuja kuwekeza Cheka Tu, kulisha kuwepo labda kuna watu nyuma yenu ambao labda walikuwa na wasapoti.
Hamna. Kwanza mimi actually naweza kusema hata nilikuwa no, kulikuwa hakuna watu sababu tulikuwa ni Koi na sisi tunapambana. Mmekopa huku, sijui mmeazimana hiki, sijui nini. Hadi kipindi hicho mzee mpaka hata viti tunapanga wenyewe comedian. Si mabango mnasaidia kuyashikilia kugonga ko ko ko, yani watu wanaingia kwenye ukumbi, nyewe mnamalizia kufanyaje? Kujenga, kupanga vitu nini? Mnaenda kubadili nguo kuja kuperform. Kulikuwa hakuna watu, ilikuwa ni sisi tu wenyewe. Ilikuwa ni sisi wenyewe.
Okay.
Sasa ni wazo unauliza sasa, tulikuwa sisi tumefika hapa, sawa. Uwekezaji ni kitu kizuri. Na naomba sasa hivi wawekezaji waje sana. Lakini mezani sasa tuwe tuna plani nzuri, business plan iwe nzuri. Pesa haitoshi mkubwa, pesa inaisha. Utaiweka inaenda inatoka inatoka. Wewe mwekezaji unakuwa unaniuliza, mbona pesa yangu inapotea?
Yaani mwekezaji kazi yake ni kuuliza, jamani, mimi nimewekeza pesa kwenye, nimewekeza pesa watu baki, lakini vipi?
Vipi? Mbona mzigo haurudi? Ah bro, ngoja subiria bro. Bro, unajua bro, mambo hayajaenda kama tulivyotarajia. Ah, sasa hatufanyi hiyo biashara. Hii ni taasisi, hii ni kampuni. Lazima kuwe kuna business plan. Hata kama inacheza, lakini sababu za msingi sio bro, eti bro siku bwana, bro sikujua. Kulikuwa kuna kimbunga? Hakuna. Kulikuwa kuna mafuriko? Hakuna.
Sawa. Labda watu wangapi ambao ama comedian wangapi ambao walikuwa wanapinga uwekezaji wa Diamond Platnumz? Walikuwa kipaumbele sana, yani kutompokea Diamond Platnumz kwenye uwekezaji.
Alafu mimi hata nikwambie kitu, wala tusiiweke kwamba comedian walikuwa wanapinga kuja kwake. Hakuna mtu ambaye anaweza akampinga mwekezaji. Sawa? Swali lilikuwa ni hili, narudia. Halafu itakuwaje?
Sio kuwekeza tu.
Sio kuwekeza. Halafu itakuwaje?
Mambo ya next.
Baada ya uwekezaji. Yaani hamna mtu anayepingwa. Hata bro wewe ukija hapa na mzigo, sisi tunasema fresh. Tunauza mkuu, nia yako. Unaona nini? Tunaenda wapi? Sababu inawezekana sisi umekuja kuwekeza sababu sisi tunasema labda tumekwama. Si ndio? Umekuja na plani ya pili. So sasa hivi Manchester United inavyokufa, kwa hiyo mwekezaji anayefuata watu watamuuliza, unatutoaje hapa?
Maana mwekezaji aliyopita katufelisha.
Ameweka mzigo upo. Kwani kuna mshahara anayelalamika mshahara? Hakuna. Kwa mzigo upo. Business plan sasa. Mbinu strategy ipi ndio inayokuwa hapa? Kwa hata sisi tunavyozidi kwenda huko, sio sisi tu, hata comedian wengine wote ambao wanataka kufanya biashara, lazima hilo swali hilo la msingi. Hata meneja anapokuja kusema mimi nataka nikumiliki wewe, nataka wewe niwe na kumanage. Swali hilo ni kwamba umeniona wapi? Kuna kitu tunaita SWOT analysis. Angalia strengths, weakness, opportunity na threat ya hicho unachotaka kukifanya. Alafu niambie kwamba strengths yangu, nguvu yangu iko wapi, weakness yangu iko wapi, fursa yangu opportunity iko wapi, na threat kinachoniangusha mimi kiko wapi. Nipe hapa. Mimi sio mpuuzi, mtu anasema okay, huyu kweli kaona na mipango. Hela brother zinaenda zinapoteaga.
Sawa. Watu baki baada ya kuona Diamond Platnumz amewekeza Cheka Tu, mligundua nini kikubwa zaidi na mliona mabadiliko makubwa kiasi gani?
Umaarufu. Umaarufu.
Kwamba walipata umaarufu.
Pata umaarufu. Hicho wamepata.
Okay. Kwa umaarufu wamepata, lakini hawajasonga mbele kama Cheka Tu.
Ndio wamesonga mbele sasa, ndio wamekuwa maarufu. Hiyo ambayo mnasema ni maarufu, maarufu ndio umeianzia hapo.
Kwa hiyo kina Coy sasa hivi ni maarufu sana.
Wanafahamika maarufu. Na sisi kwani wewe umeona umeleta hizi mic? Tuko hapa. Tuko hapo.
Niliona kwanza nikupongeze, niliona juzi upo karibu na Mheshimiwa Rais, ukatoa tabasamu lako pale nini, Mheshimiwa Rais kacheka, nikasema MC Kisoli hapa nyota yake imeonekana.
Imeonekana, imeonekanika. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Nyota ipo kwenye kiza.
Lakini unajua ni mambo ambayo unaweza kumshukuru Mungu sababu tulikotoka huko bro. Nilikuwa naongea hapa na ndugu yangu huyu, nilikuwa namwambia unaona hapa unavyoona hivi mimi na miaka 9 kwenye hiki ninachokifanya. Hiki ninachokifanya. Yaani kwa mimi binafsi nimeshashuhudia mambo mengi, kufanya show za usiku sana, kutembea kwa miguu, kutokuwepo na watu kwenye ukumbi, kwenda kuomba sehemu nafasi usipewe. Sasa leo hii kusimama mbele ya rais na ukafanya kikaeleweka, unamshukuru Mungu, unamwambia Mungu asante, kumbe naona sasa kusudio lako kwangu linaanza kutimia.
Okay. Sawa. Kwa muda ambao umekaa kwenye hii tasnia ya uchekeshaji, unapanda jukwani, mnachekesha hivi na hivi, tufahamu kidogo, unatumiaga muda gani kuandaa zile story ama zile nini, zile vipande vile vya kuchekesha mpaka mtu anacheka kweli kweli, anainuka na chukua pesa yake iliyoko mfukoni anakuletea jukwani pale?
Anakutunza, anasema umenikosha. No, kwenye kutunga bwana hapana muda maalum. Saa nyingine unaweza ukashtuka usiku wa manane ukapata kitu ukaandika. Saa nyingine uko barabarani ukapata kitu ukaandika. Saa nyingine umelala ukaota ukashtuka ukaandika. Yaani saa nyingine mnapiga story kama hivi mimi na wewe, tumeongea hapa kidogo kika-click kichwani, ila hii kitu. Nikafika baadaye nikaanza kuandika. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba unatakiwa uwe ni mwandishi wa mara kwa mara. Huwezi jua hiyo content utaitumia wapi. Kwa hiyo uandishi ni kazi ya kila siku.
Okay.
Yaani kuandika, kusoma, kujua vitu vipya ni shughuli ya kila siku.
Okay. Labda ishawahi kutokea siku moja umeandaa madini nondo, umepanda jukwani pale, nondo zote zika evaporate, mzee ukabaki pale, yani huelewi kabisa, yani ukumbi wote unakushangaa tu, MC Kisoli imekuwaje, kapigwa na butwa nini, haelewi pale, mwamba imekuwaje, mambo yameevaporate ghafla.
Kiukweli haijai kutokea kabisa. Haijai kutokea. Nikasahau? Hamna. Sababu kabla ya pale ndugu yangu mazoezi ni mengi. Mazoezi yanafanyika ni mengi kabla hujapanda kwenye stage.
Okay.
Yeah, mazoezi ni mengi sana.
Lakini changamoto kwa vijana wako huwa vipi sasa, la mambo ya kuandaa nondo, unashangaa vijana wako na waamini kabisa mpanda jukwani, alafu mwisho wa siku wanaaibisha kundi.
Mimi sisemi hata kuaibisha, tunasema tu ni siku mbaya kazini.
We.
Yani kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa mfano kama wewe mwenyewe unaweza ukafika sehemu leo unamfanyia mtu interview ukashangaa kichwa hakitoi maswali. Kila yani mic umempa, unamsikiliza lakini umuulize nini? Huna. Ni siku afu baadaye unafika unasema hivi kwa nini sikumuuliza? Umeona? Au mko na wenzako pale mtu akauliza kaswali kazuri kweli. Kwa nini sikuuliza, ameuliza yule? Au mimi bwana nimechelewa niko nafikiria hivyo hivyo. Kwa ni siku mbaya kazini. Lakini hizo tunazipunguza kutokea kwa sababu ya maandalizi. Tunafanya maandalizi ya uhakika sana. Na tunasema kwamba baada ya maandalizi yetu tunachofanya ni kumkabidhi Mungu, kuomba siku iende vizuri. Hicho ndo tunachosema. Ndio tunafanya hivyo.
Sawa. Labda mawasiliano na wale comedian wa Cheka Tu na nyinyi watu baki yakoje, ama kuna ile kuvimbiana, bwana sisi ndio bora zaidi kuliko nyinyi, ikoje hii?
Ama tunaongea vizuri tu kabisa.
Bwana MC Kisoli.
Hata hapa sasa nikampigia mtu acheka tu, si na tunaongea. Sisi hatuna huo ugomvi wa kupigana mabega. Sisi tunatofautiana kwenye biashara, mtazamo wa biashara. Yaani sisi tukifika kwamba sasa leo tuna perform, hapo hamna kusema kwamba eti ngoja niache nisiye mwenzangu akaja akashindwa kuongea, unapiga unamaliza. Lakini eti hizi personal kwamba eti si hayo inakuwa ni mambo tu ya mtu binafsi mwenyewe. Kama mtu binafsi mwenyewe anaona namchukia Kisoli sijui nini, Sasa siwezi kukusaidia mkuu.
Anajiona sana yule.
Mimi au wewe, unajua mimi sasa hivi nishakuwa star, kwa hiyo au kina fulani mimi hawawezi kuniambia kitu. Sasa tufanyaje sisi? Mkuu, haina shida. Endelea. Endelea, haina shida.
Okay.